Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya imamu, tuseme alhamdulillah. Lakini jambo la pili, mimi ni kuendelea tu kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza, mkiwepo nyinyi watukufu Waislamu ambao tunashirikiana katika masuala mbalimbali ya maendeleo, lakini pia masuala ya kuimarisha usalama katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mkoa wa Mwanza ni mkoa salama, mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao utulivu upo kwa kiwango kikubwa. Lakini niwashukuru pia wananchi wa mkoa wa Mwanza, kupitia nyinyi tulifanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuliwaomba mjitokeze kujiandikisha kuwa wapiga kura. Tukaja pia kuwaomba mjitokeze kuwa wapiga kura, na nyinyi mliitikia wito. Mlikwenda mkajiandikisha, mkajitokeza, mkapiga kura na hatimaye tukachagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa wa amani, lakini amani hiyo nyie ndiyo mlioisababisha kuwepo. Kama nyie msingekuwa watu waungwana, watu wema, pengine uchaguzi usingekwenda vizuri. Sasa uchaguzi umemalizika, viongozi wamepatikana. Sisi ndani ya serikali tunajipanga kuwafanyia mafunzo wale viongozi ili wawe viongozi waadilifu, wawe viongozi wanaofahamu haki na wajibu wao. Ukiwa kiongozi hujui haki na wajibu wako ni mtihani pia. Kwa hiyo wafahamu haki na wajibu wao, lakini pia wawe viongozi ambao wanatarajiwa na wananchi kuwatumikia kwa wema, kwa busara, kwa uungwana. Sasa tukishamaliza kuwafanyia mafunzo, wataanza kazi zao za kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo wananchi wenyewe ndio sisi ambao tupo kwenye misikiti, tuko kwenye makanisa. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wa kutosha, hususan pale wanapotimiza haki zao za msingi na wajibu wao. Lakini pale ambapo watakuwa hawafanyi vizuri, sisi viongozi wa ngazi mbalimbali, wilaya, mkoa, tupo, njooni tuambieni kwamba mwenyekiti fulani wa mtaa badala ya kusimamia ardhi ya yatima na wajane, yeye anasimamia ardhi hiyo iuzwe na fedha kuingia kwenye mfuko wake, kitu ambacho sio haki. Hatuwezi kumtii kiongozi ambaye hafuati haki na hatimizi haki na wajibu huo. Kwa hiyo mkituletea sisi tutashughulika nao kwa namna ambavyo tunafahamu ndani ya serikali namna ya kushughulika na watu wa namna hiyo. Lakini jambo la mwisho, tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anataka tumtii yeye Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwetu. Ndio maana imamu mimi nimemtii na yeye pia amenitii kwa kunipa fursa ya kuwasalimieni. Maana asingetoa fursa hiyo mimi nisingesimama hapa, maana hii si eneo langu, ni eneo lake yeye, ndio imamu wetu, ndio kiongozi wetu. Lakini kwa kuwa anafahamu maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kumtii yeye, kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatii wale wote ambao wana mamlaka miongoni mwetu, basi ndio maana akanipa fursa hii kuweza kusimama mbele yenu. Kwa hiyo tuendeleeni kuiombea dua nchi yetu iendelee kuwa mahala salama. Tusipoifanyia dua nchi yetu, ziko nchi nyingi zinaangamia. Ziko nchi nyingi mnasikia raia hawapati nafasi, kila siku vurugu, machafuko. Nchi nyingine ni za jirani tu na mnaziona. Kwa hiyo sisi hatuna ujanja sana kwamba nchi yetu ni ya amani na itaendelea kuwa ya amani. La hasha. Ni lazima tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuneemeshe nchi yetu iendelee kuwa salama, nchi yetu iendelee kuwa na uongozi thabiti. Lakini pia dua ni muhimu zaidi, kwa sababu mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na kunapotokea uchaguzi mkuu fitina ni nyingi pia. Fitina za dunia ni nyingi, na uchaguzi ni sehemu ya fitina ya dunia. Kwa hiyo tusipomuomba Mwenyezi Mungu akatujalia utulivu, usalama, hata utulivu wa nafsi zetu pia, Ili tuweze kuishi vizuri katika nchi yetu, tushiriki vizuri katika uchaguzi utakaokuja, na uchaguzi ukikamilika pia utuache sisi wa Tanzania tukiwa wamoja na tukiwa katika nchi yenye usalama. Kwa hiyo Imamu, mimi sitakuwa na mengi ya kusema, zaidi ni kutoa shukurani zangu kwenu waumini kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana kwa pamoja, na niwahakikishieni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja wakati wowote. Huwa ninahubiri hili kila siku, mwananchi wa mkoa wa Mwanza anapokuwa na jambo linalohitaji serikali kufanyia kazi, milango yetu iko wazi. Sisi sio mamangimeza wa kufunga milango watu wasiweze kutuona. Sisi tuko hapa kuwatumikia wananchi. Wananchi wenyewe ndio nyinyi, wengine wako makanisani, wengine wako misikitini, wengine wako masokoni. Kwa hivyo siku ya Jumanne huwa ni siku ambayo nimeitenga kwa mwananchi yoyote ambaye anatamani au ana jambo hata la ushauri kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Siku hiyo huwa haulizwi swali mtu yoyote. Akifika, we ni nani? Mimi fulani. Umetoka wapi? Buhongwa. Una shida gani kumuona mkuu wa mkoa? Wasaidizi wote nimewaelekeza wasimuhoji mtu zaidi ya hapo, wamwambie kaa hapa, subiri zamu yako umuone mkuu wa mkoa. Kwa hiyo karibuni sana. Sisi kazi yetu ni kuwahudumia nyie. Msipokuja nyinyi kwenye ofisi zetu, maana yake na sisi kazi hatuna ya kufanya. Lakini nasisitiza anayekuja kumuona mkuu wa mkoa aje na ajenda inayoeleweka. Kueleweka maana yake ni kwamba kama umedhulumiwa haki, njoo useme nimedhulumiwa na fulani, lakini usije kumuonea mwingine kwa kusema jambo ambalo unaamini hili si sahihi dhidi ya mtu mwingine. Utaratibu wangu, ukimlalamikia mtu yoyote na kuita wewe na yeye na wasikilizeni kwa umakini, halafu akili yangu itanielekeza kwamba huyu kwa mujibu wa akili yangu na utaaluma yangu ya uongozi, huyu atakuwa na chembe ya ukweli na huyu atakuwa na chembe ya uongo, na mimi nitafanya maamuzi yangu kulingana na ndivyowasikiliza. Kwa hiyo siwezi kusikiliza nikatoa hukumu kwa upande mmoja. Kwa hiyo hivyo ndio utaratibu ambavyo haki nataka itendeke, walau kila mtu aweze kupata haki yake. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, tuendeleeni kushikamana. Huwa natoa namba yangu ya simu. Msikiti huu nishawahi kutoa na leo nitatoa tena. Ukiniletea ujumbe, mimi fulani wa sehemu fulani, changamoto yangu ni hii. Lakini kwenye simu huwezi kunieleza tuna mgogoro wa ardhi wa miaka 7 au msikiti wa Ijumaa tunagombana huu mwaka wa 10. Kwa hiyo tunaomba sasa, hatuwezi kumaliza hiyo kwenye simu. Utakachoweza kusema, mkuu wa mkoa, ninaomba nikuone, upo ofisini? Nipo, njoo. Kwa hiyo hiyo changamoto ukija sasa na wataalamu wangu nawaita, na wewe unasema tunakusikiliza. Kwa hiyo simu maana yake kuambiana mambo ya dharura, lakini sio tusuluhishe ugomvi wa miaka 10 kwenye simu, haiwezekani. Hilo ni lazima uje ofisini. Lakini mkuu wa mkoa, hapa naona kuna dalili ya moto, naomba uniletee zima moto, ndo kazi ya simu. Hapa tumevamiwa na majambazi, kwa hiyo tunaomba dharura. Kwa hiyo na mimi nachukua simu yako nampa kamanda wa polisi, anakupigia, unamweleza location, jeshi la polisi linakuja linakupa nusura. Lakini ukiwa na jambo la kuzungumza, umeonewa, njoo ofisi ya mkuu wa mkoa, iko wazi kila siku ya Jumanne inshallah. Namba yangu ni 0784 31 88 19, 0784 31 88 19, 0677 25 25 25, 0677 25 25 25. Ukinitumia ujumbe nitausoma na nitakujibu. Asante sana.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.